Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote. Tina Chopeko amejaribu kumsogeza Kelvin kwa ubavu wake, ameshindwa, ila kauli ya mwisho amesema bado atapambana mpaka Kelvin aingie kwa mtego. Je, Tina yukwenda kutumia njia gani kama sio zile njia za kike? Perfect. Najua wajiuliza sasa Timothy anaposema njia za kike ni zipi hizo? Well, hapo mbele ubongo utanoleka, ila keep in mind that Tina Chopeko kafanikiwa kuona chumba cha Mama Kendi na katishiwa kuwa akiingia basi maisha yake ndio basi tena. Je, hawezi kujitoa ufahamu akazama ndani? Na akizama ndani itakuwaje? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Kelvin na Boniface wanajiuliza kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka Mr. Nado anashindwa kuja kusaini mkataba na masaa yanakimbia, siku zinakwenda, na imekuwaje? Au amekata tamaa ya kuja kuwekeza kwenye kampuni dhaifu? Muda huo inaonekana Dennis amempatia kazi OT afikishe documents fulani kwa Mr. Nado. Je, ndizo hizo zinapelekea kuchelewa ama zimepelekea kuchelewa kwa kampuni kuwekezwa au kuna jingine? Then concept ya tatu, kuna uwezekano mkubwa mzee Gamba akaishia jela pasipo kumwona mwanae Tina kwa sababu hakuna harakati zozote za Tina Chopeko kuonekana anamsaka baba yake mpaka sasa. Je, katika hizi concept tatu kwenye next episode kuna nini? Well, kwanza ni kujuza dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Hii ni Kibox Media na Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya watu wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunalika ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivi nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but Timothy nipo hapa, twende kazi. Hapo mwanzo nimekujuza namna Tina Chopeko amewaza mbinu kadhaa za kumnasa Kelvin kwa ukaribu wake, lakini imeshindikana. Hivyo binafsi nimewaza kuwa mbinu ambayo Tina Chopeko anaenda kuitumia ni kuandaa mtego wa mavazi ili kumnasa Kelvin. Unajua kuna namna mwanamke akishindwa kuonesha hisia zake kwa mwanaume direct huwa anatumia mbinu za mavazi kukutega ili unase, si ndivyo? Cha ajabu zaidi ni pale ambapo Kelvin hatakuwa na mshipa wa fahamu kuhusu mwili wa Tina, aka Tina Chopeko, kwamba nyama patamu hapo. Kama si hivyo basi Tina anaweza kwenda kwa mganga ili kumnasa Kelvin walau huba likolee, lakini sidhani kama itawezekana, but ni possible tukaja kuona Kelvin amekuwa zuzu wa Tina Chopeko. Then nina hakika japo kwa asilimia kadhaa kuwa Mr. Nado kashindwa kuja kuwekeza kwa kutingwa na kazi, au huenda documents ambazo OT ameziagiza kwa mtu zimfikie Mr. Nado kwa pesa ndefu zimefika, na ndipo Mr. Nado kashindwa kupata msuli wa kuwekeza kwa kampuni. Otherwise Mr. Nado yupo kujipanga mambo ikae sawa, aje kuwekeza kwa kampuni na kikosi kazi, yani Dennis na Oti warundie pua kwenye miba na watu feki watakao waandaa kiwarambe ipasavyo. Labda kama mtego wa Dennis utafanikiwa, halafu ikawa mtego pia kwa kuwa Boniface yupo chonjo kujua Shushushu Oti na Dennis wanapanga nini, na game itakuwa safi sana. But Tina Chopeko amepata mashaka na vitisho kutoka kwa Loveness juu ya chumba cha mama, I mean chumba cha mama Kendi ambapo anaumwa akiwa analala huko. But swali langu ni kwamba kwa hii mizozano ambayo imetokea hapa mlangoni kati ya Loveness na Tina Chopeko, Mama Kendi atakuwa hajasikia, ingawa mizozano ya hapo awali kati ya Loveness na Tina mama alisikia, ila hakujua ni nani ambaye alikuwa akizungumza na Loveness. Na tuliona jinsi ambavyo Loveness aliweza kujitetea kwamba kuna mtu wa gesi alikuja kuleta, then kukatokea ABC. Sasa hata kama Mama Kendi alilala usingizi, ila hizi kelele ni nzito, lazima kuna namna kwa next episode kitawaka. Nadhani waona namna mambo inakuwa nzito. Safi. Tumalizie concepts za mwisho juu ya mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, Tina Chopeko kwa hali alionayo kwa sasa, Loveness anamnyosha ipasavyo na nafikiri hakupaswa kupewa hata shilingi. But nimewaza kitu, inawezekana pesa ambayo alipewa alifanya nauli ya kwenda kumtazama babaye, ila hajafanikiwa kumwona, na ni kipi ambacho anakiwaza hatujui. Na hii ndiyo inaongeza chachu zaidi ya Mzee Gamba kufia jela, huku Dennis na Oti wakifuata baadaye. Pili, mapambano ya kijasiri kati ya Kelvin na Boniface pamoja na baraka za Loveness yanaashiria ushindi tu, hapa hakuna kufeli. Mpaka Dennis aote upara kwa nyayo za miguu, hili linavutia sana. Finally, unadhani ni kipi kifanyike ili kumfukuza Tina Chopeko kabla hajaharibu amani ya nyumba? Najua Tina Chopeko ameanza kuwaza kwamba hii nyumba huenda utajiri ambao wapo nao ni utajiri wa mizimu, na kile chumba labda kuna kafara ambazo zinatolewa, si ndivyo? Maana chumba cha siri kinampatia mashaka sana. Na je, kama akaingia pasipo kujali na Mama Kendi akamwona Tina, kutakuwa salama kweli? Hofu na mashaka ni Mama Kendi kupata stroke ya ghafla kwa mara nyingine tena. Nijuze umependa nini kwenye analysis ya leo na umejifunza kitu gani? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana Familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu au kigagula itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao. Ukiwa kama mteja wetu wa Azam TV, usihangaike kusafiri na kisimbuzi chako cha dishi wala antena. Teknolojia imepanuka sana, simu yako ni runinga yako bana. Mpaka sasa watu zaidi ya milioni 1 wameipakua app hii ya Azam Max kupitia Play Store au App Store, na imewasaidia kutazama burudani zifuatazo: michezo, muziki, tamthilia, watoto, habari, filamu na mengine mengi. Jaza pesa kwenye simu yako, nunua bando, halafu bakiza pesa kidunchu kwa simu yako. Kisha pakua application ya Azam Max kupitia Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Jisajili kwa kuunganisha smart card namba yako, kisha nunua kifurushi ukipendacho, kama ni cha wiki au ni cha mwezi. Baada ya hapo utapata kile unachostahili. Kama ni michezo utaipata, filamu utazipata, muziki utaupata, tamthilia ndicho kiburudisho kikubwa ambacho kimesheheni kwenye Azam Max. Habari zimo, lakini pia utapata vipindi vya watoto. Hakika wataenjoy katuni na vipindi vingine vingi ambavyo vinapatikana kwenye application ya Azam Max. Kwa mawasiliano zaidi tutafute Instagram @AzamTV. Changamka sasa, wahi Play Store au App Store, kadownload wewe Azam TV, burudani kwa wote.